Alex alipoteza maisha Julai 5 mwaka huu majira ya alasiri akiwa nyumbani kwao kitongoji cha Majengo, kata ya Stesheni. Mwanafunzi huyo anadaiwa kujinyonga kwa kutumia nguo kwenye miundombinu ya kuanika nguo iliyojengwa pembezoni mwa nyumba yao. Akizungumzia mkasa huo na namna ulivyoondoa uhai wa mwanaye, baba mzazi wa mwanafunzi huyo kwa masharti ya kutorekodiwa, amesema mtoto Alex alitekeleza kitendo hicho kutokana na michezo tu ya watoto, ndipo mauti ulipomkuta kwa kuwa alikuwa amejenga miundombinu ya kuanika nguo karibu na nyumbani hapo, na kudai taarifa zinazoenezwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba alijinyonga kwa kutolipiwa ada ya shule sio za kweli. Kituo hiki kiliutafuta uongozi wa shule hiyo ambayo mtoto huyo alidaiwa kuwa anasoma, pamoja na afisa ustawi wa jamii na msimamizi wa kitengo cha familia na watoto wilaya ya Same, Bwana Ali Shehoza, ambapo hapa wanasema.
Tukizungumzia juu ya mtoto Alex Salehe Mgonja ambaye amefariki tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka wa 2023. Kilichotokea siku ya Jumatano, mtoto Alex hakufika shuleni. Hata hivyo, majira ya saa 10 jioni tulipokea taarifa za mshtuko sana kwamba mtoto Alex amefariki dunia. Sisi kama taasisi ya Mother Kevin hatujui kabisa kilichotokea.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha mtoto aliyejinyonga katika wilaya yetu na katika section pia ya ustawi wa jamii. Lakini tukio hili limeshangaza kwa kweli. Ni tukio ambalo kimsingi hatuna matukio ya design hiyo. Lakini idara kama idara, kitengo cha ustawi wa jamii kinaendelea kufanya uchunguzi pia wa kijamii wa kuona taarifa za mtoto zilikuwaje, na pia tunaendelea kufanya kazi na mashule kuelimisha watoto.
Lakini na sisi tunaendelea kuchunguza ikiwa ni pamoja na ufuatiliaji ili tujiridhishe kwamba hizi taarifa zinahusiana, kwa sababu ya umri wake na uchunguzi unaendelea ili tuweze kujiridhisha pamoja na kupata taarifa za pande zote mbili kwa mawasiliano kama kweli hayo yalifanyika. Sasa mtu ambaye angeweza kutupa usahihi sasa ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo tunaendelea kuchunguza, na ninachoweza kudhibitisha kwa sasa ni kwamba hilo tukio la kujinyonga lipo na tunaendelea na ufuatiliaji.